Mtazamaji mpendwa, Shalom Aleichem. Karibu katika kipindi cha Karamu ya Neno kinachokujia kutoka katika meza hii ya Messianic Voice TV, ukipenda MVTV, mahali ambapo tunatangaza neema na ukweli. Katika wiki hii tumejaliwa kuendelea na msururu wa mafundisho ya uzima yanayotoka katika kitabu hiki kitakatifu, kitabu cha Biblia. Tulifungua wiki kwa kuelezea kwamba wanaoamini kitabu hiki cha Biblia kina mafunzo kochokocho zima, na kitabu hiki tukafuatilia na fundisho la kuweza kumwelewa Yawe na uungu wake, na hivyo basi tukachambua tukaona kwamba yeye ni mmoja apasaye kuabudiwa, na kuna utata wakati mwingine wakati watu wanapofikiria kwamba YAHSHUA ni Mungu kando na mambo hayo, tukasema kwamba YAHSHUA yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake, kwa hivyo ni wamoja. Kile kimetendeka ni kwamba wana ofisi tofauti tofauti na ukipenda majukumu. Na kwa hivyo siku hii ya leo tunaangalia KUMUELEWA YAHSHUA Masihi kuwa yeye ni nani na kuelewa ofisi zake. Na tukaweza kuomba. Tunakusifu, tunakuabudu ewe Muumba wa mbingu na nchi. Kando na wewe hapana mwingine tunayepasa kuinamia, kumshujudia na kumwabudu. Sifa zote, uzuri wote una wewe. Asante kwa vile ambavyo umegawa wema wako, sura na mfano wako ukausambaza kwetu wanadamu wanaokutumainia. Tunainua sauti zetu Mfalme, tukiomba ukatujazi, ukakutana na katika mahitaji yetu, ukatuponya walio wagonjwa, ukawaokoa wale ambao wangali katika gizani, na Baba Mtakatifu ukazidi kutusaidia katika kipindi hiki cha leo kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu, wengi wakaelewa mwanao wa pekee uliyempeleka. Katika jina takatifu na teule mno la mwanao wa pekee Masihi YAHSHUA nimeomba pamoja na kushukuru. Karibu kwa mara nyingine tena, na vile vile asante kwa wale wote wanaofanikisha kipindi hiki, wale wote ambao wanaojitolea kutubariki katika matoleo yao na sadaka zao za hiari, na vile vile wale ambao wanaofanikisha kipindi kwenye kamera, kwenye mitandao, tunasema nyote mkabarikiwa katika jina la Masihi YAHSHUA. Nafungua somo katika kitabu cha Yohana Injili 14 mstari wake wa 6 ambayo inasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo Masihi ndiye aliyezungumza maneno haya na akasema yeye ndiye njia. Na kwa hivyo KUMUELEWA YAHSHUA si kujua tu jina lake peke yake, maana hata leo hii katika ulimwengu wa kidini bado watu wanavurutana ni jina lipi lake. Ukweli wa mambo ni kwamba kuna jina alilopewa, lakini zaidi ya kujua jina lake tunafaa kuelewa huduma, tunafaa kuelewa utume wake, ofisi alizopewa na Elohimu kwa ajili ya wokovu na vile vile kwa ajili ya urejesho wa wanadamu pale walipopotea kupitia kuanguka kwa Adamu. Maandiko yanaonyesha kuwa YAHSHUA anahudumu katika ofisi mbalimbali ambazo zinadhihirisha kazi yake katika ufalme wa Elohimu. Mtazamaji mpendwa, tunapoingia katika hali ya kuzama kuelewa ofisi za Mwokozi wetu YAHSHUA Mashiach, ni vizuri pia na wewe ukajielewa wewe ni nani na purpose yako na ofisi yako ni ipi. YAHSHUA alijielewa, ndiposa alikuwa anatamka maneno hayo kwa ujasiri, mimi ndimi njia, ukweli na uzima na mambo yale mengine. Kwa hivyo kuangalia jina YAHSHUA, tunajua kwamba alipewa na malaika pale ambapo malaika alimtokea Miriamu na Yosefu na wakapewa jina YAHSHUA, na neno YAHSHUA likitafsiriwa katika lugha ambayo malaika alizungumza ni kusema wokovu wa Yawe. Na kwa hivyo tutaangalia pia ofisi zake ikiwemo ofisi hiyo ya ukombozi. Mtazamaji mpendwa, tunaposoma somo hili ni vigumu kukaa nikifungua kitabu tukasoma kila sehemu ya Biblia, na kwa hivyo ukiwa mwanafunzi mzuri ni vizuri ukawa na kitabu, kalamu, ili tunapotaja andiko unaweza ukalisoma na ukaenda kudhibitisha tunayoyasema. Neno lasema kwamba YAHSHUA kama nabii. Ofisi moja ya YAHSHUA alijulikana kama nabii. Kumbukumbu ya Torati 18:15, Moses alisema kwamba kuna nabii mwingine ajaye nyuma yangu na huyo mtamsikiliza. Na vile vile ikathibitishwa katika kitabu cha Matendo 3 sura Ya 3 mstari wa 22 hadi 27. Nabii si msemaji wa Elohimu kwa watu wake. YahShua alifunua kikamilifu mapenzi ya Baba. Alifundisha habari za ufalme, alifunua tabia na kusudi la Baba yake, aliwaita watu watubu na kumtii Elohimu, alitabiri mambo yajayo. Na kwa hivyo neno hili nabii, wengine wanaweza kufikia ni ile hali ufunge macho uanze kusema ilikuwa ikakuwa. Hiyo ni sehemu moja ya kazi ya nabii. Lakini nabii ni yule anayepewa ujumbe wa Baba akautamka kwa maneno yake. Na ndiposa mara kwa mara anasema kwamba wakati manabii walipokuwa wanaandika vitabu vyao, ukisoma utakuta anasema thus says Yawe asema. Kwa hivyo ni mdomo wake ulitumika kutabiri maneno ya Baba wetu Yawe. Na kwa hivyo YahShua alifanyika kuwa nabii wa kunena neno, akatabiri mambo yajayo, sehemu moja ya ofisi ya nabii, akawafundisha watu na akawaambia watu inawapasa mkaweza kumtii Baba wetu. Kwa hivyo katika ofisi ya YahShua kama nabii tunajifunza, tunapaswa kusikiliza na kutii sauti ya YahShua kama nabii mkuu aliyetumwa na Elohimu. Na hivyo basi maneno aliyoyasema usiyachukue kwa wepesi. Anaposema mimi ndimi njia na kweli na uzima, usiyachukue maneno hayo kwa wepesi, hivyo ndivyo yalivyo. Tunapoendelea na fundisho la KUMUELEWA YAHSHUA na ofisi yake, ofisi ya pili ni ofisi ya kuhani mkuu. Makuhani walikuwepo wakitangulizwa na Adamu, alikuwa nabii, kuhani samahani, Nuhu alikuwa nabii, na katika kizazi cha taifa la nyumba ya Israeli kuhani walianzia na nyumba ya Haruni, na Haruni ndiye aliyekuwa kuhani mkuu. Biblia yasema kwamba sisi wote ni makuhani, lakini kuna kuhani mkuu ambaye ni YahShua Hamashia. Waibrania 4 mstari wa 14 hadi 16 ukisoma utapata kuelewa YahShua anapewa ofisi ya kuhani mkuu. Katika Kiebrania unasema Kohen Gadol, lakini wale wengine wote ni makuhani. Vile vile Waibrania 7 mstari wa 25, kuhani husimama kati ya Elohimu na wanadamu. YahShua ndiye kuhani mkuu wa milele. Kuhani mkuu anasimama katikati ya Elohimu na wanadamu. Na vile vile pia kuhani anasimama mbele zake Baba wetu Yawe akimtolea dhabihu. Kwa hivyo kabla hata mwanadamu hajaasi, tuliwaona watoto wa Ibrahim, watoto wa Adam samahani, Kaini na Abeli wakipeleka sadaka. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kuhani alikuwa na kazi ya kumhudumu Baba wetu Yawe. Na hiyo ndiyo kazi kubwa mno kuliko kuwahudumia watu. Na kwa hivyo Baba anakutazamia wewe ukatoa dhabihu. Lakini wakati ambapo dhabihu zako zingali ni punguani, tuna kuhani mwingine anayetuwakilisha na si mwingine YahShua Hamashia, aliyeinuliwa na kupelekwa katika mkono wa kuume wa Baba, akaingia katika hekalu iliyo mbinguni. Haikutengenezwa na mikono ya wanadamu, mbali ilitengenezwa na hali ya kule mbinguni. Na kwa hivyo YahShua anatuombea mbele zake Baba wetu. Niombeni lolote mtakalo, nami nitamuona Baba, naye atawapatia. YahShua akasema. Alijitoa mwenyewe kwa dhabihu kamilifu. Yeye alijitoa kwa dhabihu kamilifu, akaingia pasia isiyotengenezwa na wanadamu. Tunaambiwa katika historia ya wana wa Israeli, kuhani alifungwa nyororo anapoingia pale patakatifu. Alikuwa ana risk maisha yake, kwa sababu ikiwa ataingia na awe na kasoro, kuna wengine walikufia hapo, wakavutwa kwa manyororo wakazikwa. Mfano ni watoto wawili wa Haruni, Nadabu na Abihu, walikufia katika madhabahu. Na kwa hivyo YahShua vile vile, zaidi ya kuwa kuhani, alitoa maisha yake kuwa dhabihu ya upatanisho. Anatupatia njia ya kumkaribia Baba wetu. Kitabu cha Ibrania kikiandikwa ikasema kwamba pasia ilipasuka wakati ambapo Masihi pale msalabani katika mti wa kuangikwa alisema Eloi, Eloi lama sabakithani, pasia ikapasuka. Anayetuandikia kitabu cha Ibrania katika Ufunuo anasema kwamba pasia hiyo iliwakilisha YahShua, na kwa sababu YahShua amekufa akatufungulia mlango wa kuingia katika patakatifu patakatifu, na yeye ndiye kuhani anayesimama katika pengo hilo ta patakatifu patakatifu. Vile vile pia katika ofisi ya kuhani, kuhani wake hauna mwisho. Makuhani walikuja kwa zamu wakapokezana. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 24 unakuta kwamba Daudi alitengeneza zamu za makuhani, Na katika zamu hizo zikawa zinafuatiliwa, zinapokezanwa, zinapokezanwa. Hata wakati Zakaria ako katika zamu, Biblia inasema alikuwa katika zamu ya Abia. Hao walikufa wakaondoka. Lakini YahShua tangia aingie katika ofisi kuu ya kuhani mkuu, hafi na hata kufa tena. Alikufa mara moja ya kutosha, akashinda mauti mara moja ya kutosha. Na kwa hivyo tunafaa kumuelewa na kuheshimu ofisi zake na zaidi sana kuzitumia. Maana mtu akiwa katika ofisi na una shida, bisha katika mlango wake na wewe utaweza kusaidiwa. Na kwa hivyo kuhusiana na ofisi ya ukuhani tunapata funzo kwamba kupitia YahShua tunapata rehema, tunapata neema na upatanisho na Elohimu Yawe Muumba wetu. Na kwa hivyo wakati ambapo inafika ni wakati wa kuadhimisha ofisi yake ya ukuhani, siku ile inaitwa ya upatanisho, tarehe 10 mwezi wa 7. Tunafanya hivyo tukikumbuka kwamba tuna ofisi ambayo ni ya kuhani mkuu na si mwingine ni YahShua Hamashia. Ofisi ya tatu, mtazamaji mpendwa, katika KUMUELEWA YAHSHUA na ofisi zake, tunaangalia YahShua kama mfalme. Alipokuwa hapa duniani walimuita mwana wa Daudi. Na kwa hakika Daudi alitabiriwa, kuna yule atakayejenga hekalu yako, kuna yule atakayekalia kiti chako cha utawala, si mwingine mbali ni YahShua Hamashia. Na bila shaka tunaongojea YahShua aje. Anapokuja haji tu kama kondoo mnyenyekevu, anakuja kwa ngurumo za simba wa kabila la Yuda, mfalme anayeketi katika kiti cha baba yake Daudi kutawala dunia kwa fimbo ya chuma na kwa macho makali yanayowaka kama moto. Isaia 9 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema kwamba kuna yule anayekuja kwa fimbo atakayetawala. Na vile vile Ufunuo 19 mstari wa 16 inatuelekeza YahShua ndiye mfalme aliyeahidiwa kutoka katika uzao wa Daudi. Anatawala kwa haki. Yeye hatakuwa na mapendelewa, yeye hatakula rushwa, atatawala kwa haki. Anaweka misingi ya hukumu ya kweli. Atakapokata kauli ya jinsi ulivyo na maamuzi atakayoyafanya, atahukumu kila mmoja wetu kulingana na matendo yake bila mapendeleo wala kusingizia. Anashinda maadui wa Elohimu, na adui mkubwa sana ni kifo ambacho kililetwa na Ibilisi, na yeye atakapokuja kutawala, Biblia inasema kwamba atamshika Ibilisi na kumtupa katika shimo la kuzimu. Ufalme wake vile vile pia ni wa milele. Na tunapoelewa ofisi yake tunajua kwamba hata na sisi tumefanywa wafalme, na yeye ni mfalme juu ya wafalme, maana tunatawala katika milki yake. Tumepewa tu majimbo ya kutawala. Na vile vile pia atakaporudi katika ufalme kuja kwake kwa pili, atatawala pamoja na wale waliomuelewa, waliomjua na waliokubali kwamba ofisi zake zinafanya kazi. Na kwa hivyo uraia wa ufalme wapaswa kujitiisha chini ya mamlaka yake. Bila shaka tunapojiita mabalozi katika mwaka huu, tunajiita mabalozi kwa sababu tumejitiisha chini ya mamlaka yake ya kugandamiza kazi zote za shetani, tukijua kwamba siku moja inakuja atakapoleta amani dunia nzima, kwamba mnyama ataishi na mwanadamu bila vurugu, wanyama wengine wala nyama wataishi na wanyama wengine bila kuwadhuru, maana utawala wake atakapoketi katika kiti chake cha utawala ni utawala wa amani. Isaia 11 na vifungo vingine vinatuelezea. Niruhusu nikachukua pumziko fupi, alafu tukaendelea na msururu wa mafundisho tutakapoingia katika kujua YahShua kama mchungaji mwema.
Shalom family. For years, Messianic Voice TV has been a beacon of light, bringing the undiluted word of Yahweh directly into your homes. To keep this fire burning and reach even further, we need you to stand with us. We are calling on all our viewers to support our programs, upgrade our technical accessories, and fuel the mission. Your partnership allows us to move swiftly and deliver Yahweh's work with the excellence it deserves. You can sow your seed today through Lipa na M-Pesa, paybill number 4026471. Account name, your name. Or send directly via M-Pesa to E0720959886, registered under the name Stephen Kamau. As you support the ministry, may you be abundantly blessed for being a pillar of the gospel. Catch us live and stay fed on our Facebook page, Messianic Voice TV. Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.
Karibu tena mtazamaji mpendwa, tunapoendelea na fundisho la KUMUELEWA YAHSHUA na ofisi zake, na niruhusu nisome kitabu cha Yohana 10 mstari wa 11. Biblia yasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ofisi ambayo tunaijadili ikiwa ni ya nne ni YAHSHUA kama mchungaji mwema. YAHSHUA ndiye mchungaji mwema, anawajua kondoo wake, anatujua kwa majina, anawaongoza katika njia ya salama. Yawe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huniongoza katika malisho ya majani mabichi, hata ubaya uje sitaogopa. Kwa hivyo YAHSHUA ndiye mchungaji mwema anayetuelekeza katika njia za kisawasawa, anawalinda dhidi ya adui. Asema kwamba yu tayari kuweka maisha yake chini, na bila shaka aliyaweka ili akaweza kushinda adui mkubwa YAHSHUA, adui mkubwa Shetani na jeshi lake lote, ili sisi kupitia damu yake tunaweza pia kuwa washindi, ili sisi kupitia mwangaza wa kujua YAHSHUA ndiye mchungaji wetu, hakuna mbwa mwitu ambaye atakayeruhusiwa kutukaribia. YAHSHUA ni zaidi ya Daudi aliyeua dubu na simba. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujisalimisha kwa mchungaji ambaye hayuko kazini kwa sababu ya mshahara peke yake. Ni vizuri kujisalimisha kwa mchungaji ambaye anahakikisha kwamba kuna lishe bora kila wakati. Ni vizuri kujisalimisha kwa mchungaji ambaye hautaona kiu kamwe. Alisema, maji ninayopeana ukiyanywa hautaona kiu kamwe. Wale wote wanaomkataa YAHSHUA wanakosa kitu kikubwa sana. Hatuwalaumu, ni kwa sababu hawakumuelewa YAHSHUA ni nani, hawamuelewi YAHSHUA ni nani. Lakini wale wanaomuelewa YAHSHUA Hamashia na ofisi hizi zake zote, ni vizuri kukaa chini ya YAHSHUA kama umeokoka. Na kwa hivyo kama haujaokoka bado nafasi ni ya sasa. Ukasema, YAHSHUA, nimekukubali uwe mchungaji wangu, nilinde tangia leo. Ukikiri na mdomo wako umeokoka, na ukiamini na mdomo wako umeokoka. Alafu kumbuke kwamba mamake YAHSHUA akasema katika Yohana 2:15, whatever he tells you do it, atakalo kuambia ulifanye. Mtazamaji mpendwa, utakapojisalimisha kwa YAHSHUA, ukubali maagizo atakayokuelekeza, ukubali popote anapokupeleka, maana yeye ni mchungaji mwema. Fundisho tunalolipata katika ofisi ya YAHSHUA mchungaji mwema, tunapaswa kufuata sauti yake na kutegemea uongozi wake. Tunafaa kumtegemea yeye, na wale wote wanaomtegemea hawataaibika kamwe, hawatajutia kamwe. Unapojaribu kupigana na yeye hautaweza. Afadhali ukamkubali, ukamuelewa na ukamtii na ukajisalimisha katika uongozi wake. Na ofisi ya tano, YAHSHUA kama mkombozi na mwokozi. He is our redeemer and our savior. Mathayo 1 mstari wa 20 na 21 inasema kwamba mtamuita YAHSHUA maana ataokoa ulimwengu katika maasi yake. Kwa hivyo YAHSHUA alikuja akiwa na kusudi, anaokoa walimwengu katika maovu na maasi yake. Nashukuru nimeokoka. Tangia nilipopeana maisha yangu mwaka wa 1992 baada ya kumaliza kidato cha 4, sijarudi nyuma. Nimefurahia kukaa katika wokovu na kumtambua kwamba yeye ndiye Mwokozi wa maisha yangu, na kumtambua kwamba yeye ndiye mchungaji wangu. Nimemtambua kwamba yeye ndiye kuhani mkuu, na nimemtambua kwamba yeye ndiye mfalme juu ya moyo wangu. Vile vile Mtume Shaul akiandika akasema maneno haya katika kitabu cha Waefeso Mlango wa kwanza mstari wake ni wa 7. Waefeso 1 mstari wake wa 7 imeandikwa. Nitasoma. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa rehema zake. Jina la Baba na lipewe sifa. Kuokoka hakuna hasara. Kazi yake kuu ilikuwa ni kuwakomboa wanadamu kutoka katika dhambi. Mtakatifu Baba wetu amemtuma YahShua ambaye hakuwa na ila wala kunyanzi, akawa gharama ya kutulipia sisi makosa ya dhambi ya baba wetu wa kwanza Adamu. Na kama vile Adamu alivyoleta maasi, Adamu wa pili YahShua Hamashia katika maumbile ya kuzaliwa na Roho, kusudi lake ni kuleta msamaha wa dhambi, ukombozi kwa damu yake, na damu inamaanisha maisha yake. Na hivyo alilipa gharama ya ukombozi wetu. Kwa damu ya YahShua Hamashia pepo wote wametawanyika. Kwa damu ya YahShua Mesaya makosa yetu hayahesabiwi tena. Alishinda dhambi na mauti. Bila shaka aliishi, akajaribiwa, hakupatikana na makosa, akapita mtihani kwamba hakuwa na dhambi. Wakamuua kwa kumsingizia, akafa. Neno lasema kwamba alibeba laana ya Torati. Wengi hawaelewi ni kumaanisha nini. Lakini laana ya Torati ni kwamba unapovunja Torati ni kupasa ufe. Mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Na hivyo alituikwa mzigo wa dhambi, akasingiziwa kama vile Yosefu alivyosingiziwa kawa jela, akaingia katika jela ya mauti. Lakini alisema, nimepeana maisha yangu lakini nitayachukua. Nitakuwa kaburini siku tatu mchana na usiku, thibitisho kwamba mimi ndimi Masihi. Akatoka katika mauti akiwa amenyaganya ibilisi ufunguo wa kuzimu. Yeye ni mkombozi, inafaa ukamkubali. Alitupatanisha na Baba. Isaia 59 mstari wa 2 inasema kwamba kile kinachotenganisha mwanadamu na aliyemuumba Yawe mtakatifu Baba yetu wa mbinguni ni dhambi. Na kwa hivyo dhambi zinapoingia linaweka pengo katikati yako na Baba wetu. Dhambi zinapoingia upande ule akabakia kuwa ni mtakatifu na sisi tukabakia kuwa ni wachafu ama takataka. Inabidi uchafu ulioko hapa unaoitwa dhambi uondoshwe ili tukaweza kupatanishwa. Mtazamaji mpendwa, tunapopatanishwa, Baba ndani yetu na YahShua ndani yetu na sisi ndani yake na vile vile pia tu ndani ya YahShua, na tunafanyika watakatifu. Mtazamaji mpendwa, ni heri ukakubali kwamba unahitaji kuokoka, wewe ambaye haujaokoka, na wewe ambaye uliokoka ukakubali kuwa balozi mzuri wa kuwakilisha utakatifu, maisha bila madoadoa, maisha bila kunyanzi na maisha bila udhalimu. Na jambo lingine YahShua alifanya katika hali ya ofisi ya kuwa mkombozi na mpatanishi na mwokozi, anatupa uzima wa milele. Mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, na mimi ndimi uzima wa milele. Mimi ndimi ufufuo, akasema alipokuwa anaenda kumfufua Lazaro. Na hivyo katika fundisho la wokovu tunasema wokovu unapatikana katika jina la YahShua peke yake. Ni jina la YahShua pekee laweza kuokoa, laweza kutenda mambo yote. Mtazamaji mpendwa, wewe unayenisikiliza, ikiwa haujaokoka, siku yako ya kuokoka ni leo. Na ikiwa uko pale, kwa hakika usikaushe moyo wako. Mjue YahShua na ujue kwamba ako upande wako. Wacha kumkinai ukajificha chini ya ibilisi ambaye ni adui wako tayari. Mwite, atakuitika. Mkubali na ukubali damu yake na atakuokoa katika jina la Mwokozi wetu YahShua Hamashia. Na ofisi ya sita, YahShua kama hakimu. Yeye ndiye judge atakaye kata kesi kuhukumu. Matendo ya Mitume 17:31 inasema kwamba yeye ndiye hukumu. Yohana 5:22 YahShua akasema, si mimi nitakaye wahukumu, mbali mtahukumiwa na ile sheria iliyopo. Na kwa hivyo YahShua atakalia kiti cha kuangalia, je, umeharibu sheria? Na atakuhukumu kulingana na sheria hiyo hiyo. Baba, Yohana 5:22 unayeandika, Baba amekabidhi YahShua mamlaka ya kuhukumu, Na yeye tumesema kwamba anahukumu kwa haki, huwapa waaminifu thawabu. Pinde atakapokupima katika mizani ya haki naone kwamba wewe ni mtumishi mwaminifu, atakupa hongera na kukuambia uketi katika mkono wake wa kuume, na vile vile pia atakupatia thawabu, maana Biblia inasema kwamba he is a just rewarder. Yeye hupeana mishahara bila kuchelewa, na vile vile yeye hupeana mishahara kulingana na kazi uliyoifanya. Huwahukumu waovu kwa haki. Kwa hivyo anaposema sikukujua, ondoka mbele zangu, hatakuwa kwamba amekusingizia. Na hivyo basi, mtazamaji mpendwa, unalipwa kulingana na matendo yako. Ulazima ukubali lolote ulifanyalo, uwe kijana, uwe mama, uwe msichana. Biblia inakwambia fanya fanya kwa bidii, ukijua uzuri ulioufanya utapimwa katika mizani, na vile vile maovu yote uliyoyafanya yatalipwa kulingana na vile ulivyo. Na la mwisho, hukumu yake ni kamilifu na ya kweli. Kwa hivyo YahShua kama hakimu mkuu, tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu na uwajibikaji mbele zake siku zote za maisha yetu. Brothers and sisters, nawazungumzia hapa wale wote ambao waliokoka. Isibakie kusema Bwana Bwana, naye akasema kwamba sio wote wanitao Bwana Bwana, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba wetu Yawe. Waliookoka, ninawasihi nikiwa ndani ya Roho katika jina la Masihi Yeshua, tusije tukajificha ndani ya kanisa ili hali tunabeba vinyago chini ya magwanda yetu. Tusije tukawa kama mwanamke mke wa Yakobo ambaye alikuwa anasema ninamcha Yawe, na ilhali ameficha irizi ndani ya magwanda yake. Hata na wewe pia usiseme nimeokoka, lakini usiku wewe ni mchawi. Usiseme umeokoka na unaongoza praise and worship team, lakini usiku wewe ni kahaba. Usiseme umeokoka na wewe ni mchungaji, lakini ni mchungaji mla kondoo, na mambo haya yote uyatendayo katika giza, elewa kwamba YahShua anayaona, na siku ya kiyama itakapokuja, Biblia inasema kwamba siku ya YahShua, siku ya Yawe itakapokuja, siku ya kulipisha kisasi, wengi wataaibika. Na hivyo umeokoka na kubali wokovu wako ukaandamana na matendo ya mtu ambaye ametubu. Hivyo basi tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya uwajibikaji mbele zake YahShua Hamashia. Ofisi ya saba, YahShua mpatanishi. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5, neno linasema kama ifuatavyo: kwa sababu Yawe ni mmoja na mpatanishi kati ya Yawe na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Masihi YahShua Hamashia. Kwa hivyo YahShua vile vile pia ni mpatanishi. Watu wanapozozana, wanapokosana, YahShua analia na kusema pataneni. Yeye ni mpatanishi. YahShua mpatanishi katika Elohimu na wanadamu, anatupatanisha sisi kati yetu na Baba wetu Yawe. Kwa nini? Ni kwa sababu hata wale waliokoka wanaweza wakatereza wakaanguka. Na baada ya mtu ambaye ameokoka aanguke, anahitaji tena kupatanishwa. YahShua anasimama kuleta upatanisho. Anatupatanisha kwa mara nyingine tena na Baba. Daudi alianguka ilhali alikuwa amejazwa na Roho. Alipotumia Nathani nabii alimkemea, na yeye akaanguka kuomba upatanisho, akilia kwa hofu na kusema, usiniondolee roho wako, nimekuasi na nimekuasi wewe, ninaomba msamaha. Na kwa hivyo mtu anapoanguka mara ya kwanza, ya pili, hata mara ya saba, anafaa kupatanishwa, na hakuna mwingine anayepatanisha ila ni YahShua Hamashia. Alianzisha agano jipya, agano la kuandika sheria za Baba wetu ndani ya mioyo yetu, kwamba si lazima uangalie amri zilizoandikwa juu ya mbao ama kwenye kibango, lakini unaangalia moyo wako na ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikuzungumzia, haya usiyafanye, haya uyafanye. Unasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikwambia kwamba mkono wa kuume usiende, utapotea, mkono wa kuume kwa kushoto usiende, endelea kufululiza katika njia ambayo umeamuriwa. YahShua ni mpatanishi kati yetu na Yawe, na neno likamwita mwanadamu YahShua Hamashia.
Mwili ili anaweza kuelewa hisia ulizo nazo. Alipitia uchungu. Unaposema una uchungu, anaelewa uchungu wako. Ni heri tukamtazamia Yeshua akazidi kuwa mpatanishi kati yetu. Anatufungulia njia ya kumfikia Elohimu. Kupitia Yeshua tunaweza kumfikia Elohimu. Nitakomea katika ofisi hiyo nikijua kwamba ofisi za Yeshua ni nyingi, ni muda unatupiga kisogo. Funzo katika upatanishi, hakuna mpatanishi mwingine kati ya Elohimu na wanadamu isipokuwa Yeshua Hamashia. Mtazamaji mpendwa, niruhusu nikatulia kwa dakika moja, nikaja nikafunga katika hitimisho la fundisho letu la siku hii ya leo, KUMUELEWA YAHSHUA na kuelewa ofisi zake.
Do you have a concern, feedback, or complaint about our programs or services? At Messianic Voice TV, your voice matters. We are committed to integrity, transparency, and serving you better every day. If you have any complaint or issue, reach out to us directly, share your experience, and let us make it right. Let all things be done decently and in order. 1 Corinthians 14, verse 40. We are here to listen, respond, and improve because you are part of this mission. Contact us today and let your voice be heard. Messianic Voice TV, truth, accountability, and service.
Karibu tena mtazamaji mpendwa, kipindi ni Karamu ya Neno kinachokujia kutoka hapa MVTV, na asante sana kwa sababu ya tangazo hilo, na tuko hapa tukidhamini sana maoni yako. Ikiwa kuna jambo ambalo unaona kwamba tunafaa kufanya bora kuliko vile tunavyovifanya, tunajali hayo matumaini, na ikiwa kuna jambo ambalo labda linaudhi, ni vizuri tutaweza kurekebisha ili kwamba watazamaji wetu wasiwe wanakerwa katika mambo ambayo tunaweza kuyarekebisha. Na katika fundisho letu la leo tumeangalia Yeshua na kumwelewa kwamba sio jina tu Yeshua, mbali ni kuelewa ofisi zake, na tumejaliwa kuangalia ofisi saba. Ya kwanza ikiwa nabii anayefunua kweli, ya pili ikiwa ni kuhani mkuu anayetuombea, ya tatu ikiwa ni mfalme anayetawala milele, ya nne ikiwa ni mchungaji anayetuongoza, na la tano ni mkombozi na mwokozi wetu, na ofisi ya sita ni hakimu wa haki, na ofisi ya saba mpatanishi kati ya Elohimu na wanadamu. Na hivyo kadri tunavyoelewa ofisi hizi ndivyo tunavyozidi kumjua Yeshua na kutembea katika kusudi lake, tukimsikiliza kama nabii, tukimtumainia kama mwokozi wetu, tumfuate kama mchungaji, tumtii kama mfalme, tumkaribie Baba kupitia kwake kama kuhani mkuu na mpatanishi, na tujiandae kukutana naye kama hakimu wa haki. Na hivyo mtazamaji mpendwa, hilo ndilo somo la siku hii ya leo, tunapoendelea kuzoa mafundisho yenye uzima, mafundisho ya kweli kutoka katika kitabu kitakatifu, maandiko matakatifu. Nafunga na wazo la siku kwamba KUMUELEWA YAHSHUA ni kuelewa ofisi zake, na kuelewa ofisi zake ni kujua jinsi ya kuhusiana naye katika maisha ya kila siku katika ufalme wa Elohimu. Yawe akubariki na kukulinda, Yawe akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Yawe akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Hamashia. Tukutane katika kipindi cha Kiingereza mwendo wa saa 8.
Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.